Misukosuko ya familia yangu, watoto wangu, mke wangu, ndugu zangu, majirani zangu. Nyerere ya nini? Kachie, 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 kachie. Nikamwambia stop. Anatokea mtu tu kutoka wilaya fulani anadharau comedian. Pua. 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 Lakini pili ni waombe radhi wanamuziki wa dance. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Niwaombe radhi sana wanamuziki wa dance. Jana mmezalilishwa, watu wamejiona wenyewe ndio wenyewe. Na kati nyinyi ndio mmewapokea katika hii industry. Wengine walikuwa wanakuja kuomba kwenye majukwaa yenu japo watoe vocal tu. Leo hii hawa watoto mliowapokea hata adabu, heshima tu ile imekosekana. Nidhamu ya kukaa chini tukayaongea imekosekana. Utashi na weredi umekosekana. Ni waombe radhi sana wanamuziki. Bila mimi haya msingepitia. Niwaombe radhi watu wa rege. Niwaombe radhi watu wa Injili. Mtu anatamka, we unapata wapi nguvu ya kumwambia kiongozi wako we rasta wewe? Umekosa nidhamu. Umekosa nidhamu. Unamuita kiongozi wako, katibu wako, we rasta wewe. Na mimi kama msemaji wa industry ya wanamuziki Tanzania nampa masaa 48. Nampa masaa 48. Tena hili niko serious nalo. Nikirudi hapa pata chimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha Watanzania. Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda muziki wa dansi, wanapenda kwaya, bongo flavor na muziki yote. Awaombe radhi bongo flavor, amuombe radhi kiongozi aliyemuita Zumaridi. Unamuita kiongozi Zumaridi, jamani. Unamuita kiongozi Zumaridi. Wewe kweli unapata wapi nguvu ya kumuita kiongozi wako Zumaridi? Amuombe radhi tivu wake. Amuombe radhi wanamuziki wa taarabu. Awaombe radhi wanamuziki wa dansi. Aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi kwa uongozi mzima wa shirikisho la muziki. Nitaushangaa uongozi wa shirikisho la muziki kama utawakalia kimya wale ambao hawana nidhamu na shirikisho.
103.3 CFM.